Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inshallah leo watu wengi sana wamenipigia simu kwamba shekhe, hebu tupe dua au tupe sura ambayo tukisoma katika majumba yetu basi kunakuwa na baraka, kama kuna mashetani yanatoka, kama kuna majini yanatoka. Na mimi nikaona si vibaya nikatoa clip hii na nikatoa video hii kwa ajili ya kuwapa faida insha Allah. Lakini kabla yote, ukihitaji kufanyiwa dua visomo mbalimbali, basi chukua namba zangu za WhatsApp hizo kwa ajili ya kufanyia dua na tiba na visomo mbalimbali tunafanya hapa ofisini kwangu. Kwa inshallah, lakini leo nitakupa kisomo kimoja kizuri sana, kisomo ambacho ikiwa nyumba yako ina madudu, yani ina majini na mashetani, kila siku we hulale usiku, mara uvute miguu, mara usikie mchanga umetupwa katika paa lako la nyumba au katika bati, mara usikie kadha watu wanatembea, mara usikie nyayo zile ta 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 ta, mara unatishwa usiku au kuna majini mashetani. Ukiwa una tatizo kama hilo katika nyumba yako, basi insha Allah fanya hivi nitakavyokuelekeza, yote yataondoka hayo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nimeshafanya watu wengi haya na alhamdulillah mpaka leo watu wanaishi vizuri katika majumba yao. Kwa ikiwa nyumba yako ina mashaka, ina matatizo, ina majini, ina majanga, ina mabalaa, kila siku kesi, watu walale usiku wanatisho na wanga na wachawi, majini, mashetani, basi fanya hivi insha Allah, soma kisomo hichi au mtafute mwalimu mzuri anayejua kusoma visomo, mwambie akusomee kisomo hichi insha Allah katika nyumba yako, ili mambo yapate kwenda vizuri. Ukifika nyumbani kwako wakati wa asubuhi au mchana au jioni au usiku, wakati wote ule, chukua maji kwenye ndoo kubwa ile, chukua ndoo kubwa ile, chukua ndoo kubwa ile ya lita 20, maji ndoo kubwa ya lita 20 au ile ndogo yake pia sio mbaya, tuko pamoja, ndoo kubwa au ndoo ndogo. Kisha wakati huo unafanya hivyo uwe na udhu, yani wewe mwenyewe uoshatia udhu wako vizuri kabisa. Kwa jambo la kwanza, tia udhu wako vizuri kabisa. Kisha baada ya hapo, chukua maji katika ndoo, iwe ni lita 10 au lita 20. Tia maji, jaza maji mpaka juu, maji ya kawaida, sawa. Kisha wakati huo una udhu, mkono wako wa kulia huu udumbukize katika ile ndoo ya maji na maji yamo ndani yake. Kisha soma Suratul Baqara yote mwanzo mpaka mwisho. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum, mpaka mwisho unasoma Suratul Baqara, hali ya kuwa mkono wako wa kulia umo katika chombo cha maji. Usiutoe mkono wako mpaka unamaliza kisomo chote, mpaka Suratul Baqara yote inamaliza. Ukimaliza Suratul Baqara hiyo yote katika nyumba yako, basi insha Allah yale maji yale yarashie katika nyumba yako ile, sawa. Yale maji yarashie katika nyumba yako, vyumba vyote, sawa, vyumba vyote rashia katika ukuta, ndani tu, sio lazima nje. Usiseme shaka mpaka nje, hapana, ndani tu inatosha. Rashia rashia yale maji, fanya kisomo hicho mara moja tu, fanya mara moja tu, fanya, kisha mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya hivyo tu mara moja tu, basi nyumba yako kama kuna mashetani, kama kuna majini, kama kuna wanga wanakusumbua, basi wote wataondoka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukifanya hivyo, basi hakikisha unafanya ukiwa na imanan wa ihtisaban, na kisha pia uwe na udhu, uwe kwa tahara. Unaweza ukafanya mwenyewe au ukamwita shekhe akakufanyia, kwa sababu shekhe naye pia ana karama zake, ana cheo chake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kufanya hivyo, inshallah ndugu yangu, mimi nimekupa sadaka hii Na wewe ukipata mpe na mwenzako ili upate faida sote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukihitaji dua yote au visomo vyote, basi nafanya ofisini kwangu, karibuni sana. Namba zangu za WhatsApp ni hizo hapo, chukua kwa ajili ya kufanya mawasiliano na mimi na nikuunge katika grupu la WhatsApp. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi